Hopefully uko poa. Harakati zinaendelea kama kawaida. Mchungaji Mashimo, mchungaji wa taifa, kwa mujibu ambavyo yeye sasa hivi ameamua kujibatiza ama anajiita hivyo, amesema kwamba katika maono ambayo ameyaona kuna msiba mkubwa wa kiongozi mwingine ambao utatokea. Ni wanani? Amemtaja kiongozi huyo na kusema kwamba utatokea msiba mkubwa sana. Karibu sana na ujiunge na sisi, na ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi na information hizi, ni rahisi sana, subscribe na baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata kila siku na kila wakati. Usijiulize na kupata mawazo kwamba ni wapi ambapo unaweza kupata trend story na kufahamu vitu gani ambavyo vina make headlines. Of course ni hapa kila siku, na mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kwa sasa hivi Mchungaji Mashimo ni moja kati ya watu ambao wamebaki kwenye trends na amekuwa ni mtu ambaye ana make headlines kulingana na vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na yeye na vitu vingi sana pia ambavyo anavizungumza yeye kuja kwa jamii na kuhusisha jamii ambayo of course inatuzunguka na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinaendelea. Yupo kwenye headlines sasa hivi, anazungumziwa sana na ni moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi inawezekana tayari amekuwa mtu maarufu sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya habari ambavyo amekuwa akizungumza navyo kupitia vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akivizungumza. Kupitia kwenye kurasa za Instagram iko video ambayo sasa hivi inasambaa ama imetrend ambayo inamwonyesha Mchungaji Mashimo kama ambavyo anajiita yeye sasa hivi, anasema kwamba yeye ni mchungaji wa taifa. Kwenye video ambayo inasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na nukuu kile ambacho Mchungaji Mashimo anasikika anasema hivi: ameona maono na yupo katika maombi ya kuweza kufunga na kuweza kuliombea taifa ili mvua ziweze kunyesha, kwanza cha kwanza. Lakini pia na nukuu amesema kwamba kwenye maono ambayo ameonyeshwa na Mwenyezi Mungu, ameona kundi la watu wengi sana ambao wamekusanyika na askari pia wametanda huku wakipiga kelele ama wakilia, na kwenye eneo hilo inaonekana kwamba kuna mtu mmoja maarufu ambaye amefariki dunia. Mwisho wa kumnukuu. Hiyo ni kwa mujibu wa Mchungaji Mashimo kupitia kwenye baadhi ya videos ambazo zinasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na amesema hivi kwamba hataki kumtaja kiongozi huyo ni nani ama msiba huo utakuwa ni wa mtu gani maarufu. Amesema hawezi kumtaja mtu huyo ama kiongozi huyo kwa sababu mara nyingi amekuwa akizungumza na watu wamekuwa hawatilii maanani, wamekuwa ni watu ambao wana ignore vile vitu ambavyo mara nyingi amekuwa akivizungumza. Ila kwa mujibu wa Mchungaji Mashimo amesema kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionyeshwa maono na Mwenyezi Mungu, na mara nyingi amekuwa akiwasilisha vile vitu ambavyo amekuwa akionyeshwa ama amekuwa akiviona katika maombi, lakini pia katika maono yake kwa mujibu wa yeye ambavyo anasema. Na amesema kwamba Watanzania mara nyingi amekuwa akizungumza wanamwona kama ni mtu ambaye labda pengine anazungumza vitu ambavyo havipo, ila amesema kwamba hatosema, ila kwenye maono ambayo ameonyeshwa ameona jambo hilo ama ameweza kukiona kitu hicho. So let's wait, never know. Ila kwa sasa hivi Mchungaji Mashimo ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye trend na ni moja kati ya watu ambao wanazungumziwa sana kwenye jamii ya sasa hivi. Ni moja kati ya watu ambao wanazungumziwa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hata pia mafundisho yake mengi sana yanaonekana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na anaonekana yuko katika maeneo tofauti tofauti akiendelea kufanya ibada na akiendelea kuwahubiria watu neno la Mungu. Tutakupa updates na tutahakikisha kwamba tunakutaarifu taarifa yoyote ambayo inakuwa imetufikia. Taarifa yote inawezekana ikawa ni hapa nyumbani nchini Tanzania ama nje ya mipaka ya Bongo. Tutahakikisha kwamba tunakusogezea na unaweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Ili usipitwe na taarifa hizi ama na information hizi kila siku na kila wakati, ni rahisi sana. Wewe jihakikishie kwamba umesubscribe ama hakikisha kwamba umeweza kusubscribe kupitia channel yetu, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, kwa sababu ukishafanya hivyo utakuwa unapata taarifa ama utakuwa unataarifiwa kwamba kuna kitu kipi ambacho tumeweza kukiweka, na baada ya hapo basi unaweza kukitazama na unaweza kuongeza kitu kingine ambacho ulikuwa hukifahamu kabisa. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia na bado Wamezidi kutuamini kila siku na kila wakati. Mimi najua Metisa itaniletea buku jana na leo. Unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter, then ukanifollow, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi bana, hata kondakta wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.